Hebu naomba rudie maneno haya nyuma yangu. Sema, Bwana Yesu,
Ee Bwana Yesu, ninakuja mbele zako.
ninakuja mbele zako. Mimi ni mwanadamu.
Mimi ni mwanadamu.
Ninaomba rehema.
Ninaomba rehema.
Ninaomba toba kwa jambo lolote nililokutendea kwa kufahamu kwangu.
Ninaomba toba kwa jambo lolote nililokutendea kwa kufahamu kwangu.
Mungu Roho Mtakatifu, ninaomba rehema yako initakase, initakase, inioshe, kwa kuwa mimi Baba wa mbinguni, mbele za macho yako sio kitu, ni mchafu sana.
Ee Mungu Roho Mtakatifu, ninaomba rehema initakase, initakase, inioshe, kwa kuwa mimi Baba wa mbinguni, mbele za macho yako sio kitu, ni mchafu sana.
Ninaomba rehema yako initakase siku ya leo, unitakase siku ya leo, mahali ambapo nimeanguka katika dhambi.
Ninaomba rehema yako initakase siku ya leo, unitakase siku ya leo, maana ambapo nimeanguka katika dhambi.
Mungu, ninaomba rehema yako iwe pamoja nami siku ya leo.
Ee Mungu, ninaomba rehema yako iwe pamoja nami siku ya leo.
Baba wa mbinguni, ninakuhitaji wewe.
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 Ninaomba unisamehe, ninaomba unitakase, ninaomba unirehemu, ninaomba unirehemu, ninaomba unitakase kwa ajili ya utukufu wako, kwa ajili ya damu yako iliyomwagika pale msalabani asubuhi ya leo.
Ninaomba unisamehe, ninaomba unitakase, ninaomba unirehemu, ninaomba unirehemu, ninaomba unitakase kwa ajili ya utukufu wako, kwa ajili ya damu yako iliyomwagika pale msalabani asubuhi ya leo.
Baba wa mbinguni, ninaomba Baba unirehemu mimi, unitakase mimi na familia yangu na watoto wangu na nyumba yangu, mahali ambapo tumekukosea kama wanadamu.
Ee Baba wa mbinguni, ninakuomba Baba unirehemu mimi, unitakase mimi na familia yangu na watoto wangu na nyumba yangu, mahali ambapo tumekukosea kama wanadamu.
Tunaomba Roho wako Mtakatifu aturehemu, aturehemu na kuturehemu katika roho, katika mwili siku ya leo.
Tunaomba Roho wako Mtakatifu aturehemu na uturehemu katika roho, katika mwili siku ya leo.
Bwana Yesu, ninaomba Baba, mabaya yote yaliyokuja ndani yangu, mabaya yote yaliyokuja ndani yangu kwa sababu ya dhambi, kwa sababu ya laana, kwa sababu ya makosa, kwa sababu ya kutokutubia dhambi, ninaomba rehema yako, ninaomba rehema yako ipenye ndani yangu, initoe katika mavumbi ya kishetani, katika mavumbi ya kishetani siku ya leo.
Ee Bwana Yesu, tunakuomba Baba, mabaya yote kwa sababu ya dhambi, kwa sababu ya laana, kwa sababu ya makosa, kutokutubia dhambi, ninaomba rehema yako, ninaomba rehema yako iingie ndani yangu, initoe katika mavumbi ya kishetani, katika mavumbi ya shetani siku ya leo.
Bwana Yesu, rehema yako ninaomba initoe kwenye vifungo vyote, kwenye laana zote, kwenye vifungo vyote, kwenye madeni yote, kwenye laana zote za kiroho, za kimwili.
Ee Bwana Yesu, neema yako ninaomba initoe kwenye vifungo vyote, kwenye laana zote, kwenye vifungo vyote, kwenye madeni yote, kwenye laana zote za kiroho, za kimwili.
Bwana Yesu, ninakuhitaji wewe, ninakuhitaji wewe, sina Mungu mwingine ila wewe.
Ee Bwana Yesu, ninakuhitaji wewe, ninakuhitaji wewe. Sina Mungu mwingine ila wewe.
Kuanzia sasa ninaomba rehema zako ziambatane na maisha yangu.
Kuanzia sasa ninaomba rehema zako ziambatane na maisha yangu.
Asante Yesu, amen.
Asante Yesu. Amen.
Pigie Bwana Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe. Msalimie jirani yako, mwambie furahi nyumbani mwa Bwana. Amina. Hebu naomba tuone kitabu kile cha Luka 18. Luka 18 sura ya 18 na ule mstari wa kwanza. Naomba msomaji soma kwa sauti kuu iliyokuwa na mamlaka. Nataka tujifunze leo kwa habari
Amen.
ya kudumu katika kumwomba Mungu au katika kudumu katika kung'ang'ania muujiza wa jambo lako. Amina. Unapong'ang'ania jambo kwenye ulimwengu wa roho au katika ulimwengu wa mwili, hivyo ambavyo utavong'ang'ania hivyo ndivyo ambavyo Mungu atakuwezesha kulipata lile jambo. Hakuna aliyefanikiwa kwenye maisha yake kwa sababu tu amesema nataka. Mwingine aling'ang'ania zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo ninakuomba sana katika siku ya leo, jifunze sana kudumu katika kumwomba Mungu. Jitahidi sana kudumu kwenye magoti ya Mungu. Jitahidi sana kudumu unapohitaji jambo lako lolote, unapolihitaji jambo lako lolote, jitahidi sana kudumu kulihangaikia lile jambo. Usio mtu wa kuamua maamuzi ya haraka kabla hujalitimiza lile jambo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa sababu kuna mambo mengine yanakuhitaji kuchukua muda. Kuna mambo mengine yanakuhitaji kuwa na uvumilivu wa wakati. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo unapotaka kupata jambo lolote kwenye maisha yako, jua kabisa kuna vipingamizi. Kama sio vipingamizi, kutakuwa kuna hatua unapaswa kuzipitia, lakini zile hatua zinakuhitaji wewe, hekima yako, muda wako na nyakati zako ambazo unazopitia kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usipofundishwa hapa ni ngumu sana hata ukiomba maombi kuyafikia lengo lako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu utakuwa ni mtu unataka kuamua jambo, unaliamua kabisa, lakini unakuta lile jambo inatokea jambo dogo sana.
Amen.
Lile jambo dogo linakusababishia kukata tamaa na kutokuendelea kudai kile ambacho unakihitaji. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kumbe inatupasa tunapoona changamoto katika kile kitu ambacho kinatufaa kufanya, hatupaswi kukata tamaa kwa sababu ya changamoto. Tunapaswa kuendelea kudai kile ambacho tunapaswa kudai kwa sababu ya haki yetu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo unapopaswa, hata ndio maana mara nyingi hata ukienda mahakamani, anayeshinda ni yule ambaye anadumu, anayehangaika na taarifa zote za mahakama. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hakuna aliyeshinda mahakamani ambao hakuhudhuria kwenye mahakama. Kila aliyeshinda, aliyepeleka shtaka na aliyeshtakiwa, kila taarifa anapoipata, kila barua anayoipata kutoka kwenye mahakama, anatakiwa siku fulani. Akivuka siku moja bila taarifa, ina maana ameshashindwa ile kesi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo ndivyo ambavyo leo natamani nikufundishe kwa taratibu sana, ili wewe moyo wako, akili yako, nafsi yako, taarifa ya nafsi yako, taarifa wakati wako ipate kujua kwamba kila jambo linahitaji muda, na pia linahitaji uvumilivu, pia inahitaji kujifunza ya kwamba kuna wakati ambao mimi napaswa kung'ang'ania, hata kama naona siendi, lakini hivi nilivyowaza ndivyo ambavyo napaswa kuenda.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ukiwa unatembea katika mtembeo huo, utamuona Mungu akifanya kila siku kwenye maisha yako. Haumuoni Mungu kwa sababu kuna mambo ambayo mambo unayoyataka yafanyike mengi unayaachia njiani. Unataka kulima shamba, unalima mpaka pale unaona mvua inyeshi, unasema basi siendelee kulima kwa sababu mvua haitanyesha. Unafanya biashara, unaona muda huu saa 12, saa 12 hakuna wateja, wakati saa 12 ndio watu ambao wanarejea majumbani mwao watapita dukani kwako kwa ajili ya kununua bidhaa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa lazima utambue ya kwamba lazima ili uweze kushinda katika ulimwengu wa roho na kuweza kushinda katika ulimwengu wa mwili, lazima uwe mtu wa kung'ang'ania jambo. Sio mchungaji akusaidia kung'ang'ania jambo, sio upako kusaidia kung'ang'ania jambo, sio muujiza kusaidia kung'ang'ania jambo. Inakuhitaji utashi wako wa ndani, inahitaji akili yako ya ndani, inahitaji maarifa yako ya ndani, inahitaji wito wako ule wa ndani. Unataka uwe nani? Vile unavyotaka uwe, hivyo ambavyo ndivyo ambavyo Mungu anakuangalia wewe una juhudi gani kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hebu tena kitabu kile cha Luka 18 na ule mstari wa kwanza tutasoma kwanza, alafu then tutakwenda tutarudi baadaye taratibu taratibu. Msomaji naomba karibu sana.
Amina.
Toa sauti yako.
Akawaambia mfano
Akawaambia mfano,
ya kwamba imewapasa
inawapasa
kumwomba Mungu siku zote, wala wasikate tamaa.
kumwomba Mungu siku zote, wala wasikate tamaa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Naona Biblia inatuambia kwamba tunapaswa kuomba siku zote na hatupaswi kukata nini? Tamaa. Wewe unayeomba na kusema Mungu maana simuoni. Wewe unayeomba au unayefunga na kusema Mungu maana hatendi jambo. Ndugu yangu, Mungu huwa hawahi wala hachelewi kwenye maisha ya binadamu. Kikubwa yeye Mungu anachokihitaji maana yake ni kwamba kudumu katika kuomba. Maana yake ni kila wakati unapaswa kumuomba Mungu. Si kwa sababu umepata tatizo ndipo muombe Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unapaswa kumuomba Mungu hata wakati ukiwa na raha, ukiwa una shida, ukiwa na furaha, na hata wakati mwingine ambao umepitiliza kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kwa kwenye maisha yako jijengee misimamo ya kwamba si mimi ninayeishi bali ni Kristo anaishi ndani yangu, na kila nilitamkalo ndani yangu na kila nilifanyalo ni kwa nguvu zake mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa nguvu za nani? Zake mwenyewe. Kwa maana nasema dumuni katika kufanya nini? Katika kuomba. Mnapodumu kwenye kuomba, yako matokeo mtakayoyapata tofauti na vile ambavyo mtakavyozungumza, tofauti na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tatizo sio tatizo mpaka ulifanya kuwa nini? Tatizo. Kwa hiyo Mungu anachokiangalia, haangalii uzuri wa sura yako. Mungu anaangalia katika kudumu katika utulivu wa maisha yako. Mungu anaangalia katika kudumu katika mapenzi yake. Mungu anaangalia katika kudumu katika sheria yake. Mungu anaangalia katika kudumu katika mapenzi yake. Haangalii upako ulionao, haangalii kipawa ulichonacho, anaangalia ile anointing aliyokuachilia kwa ajili ya kumtafuta yeye kwa bidii. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata kama wewe ni mtoaji wa sadaka mzuri, hata kama ni mtoaji wa zaka mzuri, bado mapenzi ya Mungu sio hayo. Mapenzi ya Mungu ni kumpendeza Mungu siku zote. Amina.
Amen.
Ni mapenzi ya Mungu kufanya nini? Kumpendeza Mungu siku zote. Wokovu wako haumsababishi Mungu kubadilisha mtazamo. Mungu kubadilisha mtazamo wa kukuona wewe ni mwanae wa pekee ni wewe kubadilisha mtazamo na kutembea katika mtembeo wa mapenzi ya Mungu siku zote. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo mtu wa Mungu, unapoambiwa dumu katika kuomba na wala msikate tamaa. Kwanza Biblia imekataa kabisa kukata tamaa. Amina.
Amen.
Anayekata tamaa anaruhusu mambo mengine mabaya yanamuingia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe unayekata tamaa sio mpango wa Mungu. Badilisha mawazo yako, badilisha maisha yako unayoishi, badilisha nyakati zako ambazo unazoishi, ili Kristo akusaidie kwa wepesi. Amina.
Amen.
Hebu naomba endelea kidogo kusoma msomaji.
Akasema, palikuwa na kadhi
Akasema, palikuwa na mkazi
katika mji fulani,
katika mji fulani, yani Mahanaim,
humcha Mungu
kumcha Mungu
wala hajali watu.
wala hajali watu.
Katika mji huo palikuwa na mwanamke mjane, naye alikuwa akimwendeaendea akisema, nipatie haki na adui wangu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Palikuwa na mtu. Huyu mtu alikuwa ni mjane, lakini alikuwa na bosi wake. Amina. Alikuwa na nani? Bosi wake. Lakini huyu bosi wake alikuwa hajali jambo lolote. Hajali maisha hata ya yule mjane. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani sasa na umeajiriwa mahali, umeajiriwa kwenye kampuni, umeajiriwa kwenye biashara fulani, au umeajiriwa kwenye chochote kile ambacho ni taasisi. Lakini yule mtu ambaye amekuajiri, yeye hajali kwa jambo lolote kwenye maisha yako. Ikiwa umefiwa sawa, ikiwa una matatizo ya binafsi sawa, yeye haangalii hayo, anaangalia kazi zake tu. Bwana Yesu asifiwe. Haangalii kwamba huyu mtu ili afike ofisini kwangu lazima nimpatie haki yake ili aweze kupanda gari. Yeye anaangalia mfuko wake uendelee kujaa na kufurika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inaposema hata kujali watu, maana yake ni kwamba Biblia maana Biblia inasema hivi, yani mtu atapokuja kutoa, yani kwa mtu atapokuja kwa sababu kanisani akasema anatoa sadaka au fungu la 10, alafu hawajali wa nyumbani mwake, hiyo sadaka yake na zaka yake haifanyi kitu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lazima uwajali kwanza waliokuzunguka. Lazima uwajali kwanza waliokaa karibu na wewe. Lazima uwajali watu ambao Mungu amekupa kuwa nao karibu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa ukisema kwamba unawajali watu wa ng'ambo nyingine wakati wa kwako wenyewe viatu hawana, hujabariki, hujafanya kitu kwa Mungu. Amina.
Amen.
Ikiwa machozi yao yanatoka, laana kwako. Ikiwa machozi yao yanatoka, kuna mauti inanena pale. Kuna uchungu unanena pale. Inazuia ule muujiza ambao Mungu aliruhusu wewe kupokea kwenye maisha yako kwa sababu ya kutoa. Amina.
Lakini Mungu, Biblia inasema huyu mtu alikuwa hajali watu. Muulize mwenzako, unajali watu? Unawahudumia ipasavyo? Sio kuto namdai Mungu alakati wewe mwenyewe unapaswa ni wewe ni mdaiwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Inawezekana ukang'ang'ana na Mungu, Baba, naomba, naomba, naomba tu nipatiwe ile gari. Kumbe lile gari haliji kwa sababu unayopewa ni mdaiwa katika ulimwengu gani? Wa kiroho na wa kimwili, na haukujali mazingira yaliyokuzunguka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kumbe unapaswa kujali mazingira yaliyopo, ya watu ulionao, jamii ulionayo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukisikia habari ya kanisa, kuwa wa kwanza kukimbilia. Ukisikia habari ya kutoa, kuwa wa kwanza kukimbilia, kwa sababu hapo ndipo ambapo unafanya nini? Unadumu katika kufanya nini? Katika kuomba. Amina.
Amen.
Kwa hiyo jali sana watu ambao ni wema kwenye maisha yako, na wale wasiokuwa wema waache kama walivyo, wala usiwajibu. Amina.
Amen.
Wenye baraka kwenye maisha yako, wenye uzima maishani mwako, wape nafasi yao, lakini usiwape nafasi ya mabaya. Amina.
Amen.
Kwa hiyo narudi tena kwa yule bwana ambaye huyu mama alikuwa ni mjane. Katika ujane wake alikuwa ameajiriwa, anafanya kazi sehemu. Lakini huyu tajiri alikuwa ni mtu ambaye asiyojali maisha yake. Lakini alidumu katika kwenda kumfuata kila wakati, kumwambia Bwana, naomba, naomba, naomba maisha yangu, naomba fedha zangu, naomba mali zangu. Hakukatishwa tamaa na maneno. Kuna watu kabisa kwenye ulimwengu wa roho au katika ulimwengu wa mwili walikuwa wanamfuata, wanamwambia yule hata kulipa, yule hata kufanyia hivi, yule hata kufanyia hivi. Lakini alikuwa anajua kwamba nitapomsumbua sumbua mara kwa mara, nitapomwendea mara kwa mara, huyu mdeni wangu lazima atanilipa tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hivyo ndivyo ambavyo utavokuwa unakwenda mbele za Mungu na kumwomba Mungu rehema kila mara na kila wakati. Utavokuwa unakwenda kwa ajili ya kumwambia Mungu, si kwa sababu ya kupigana vita tu. Najua wakati mwingine vita nyingine ni mimi mwenyewe nasababisha kwa sababu ya maisha yangu. Mimi mwenyewe nasababisha kwa sababu ya dhambi zangu. Mimi mwenyewe nasababisha kwa sababu ya maisha yangu. Mungu, ninaomba rehema yako. Ukimaliza pale, hasa yule ambaye unayemdai katika ulimwengu wa kiroho na katika ulimwengu wa kimwili, hasa unapaswa kumfesi. Kabla hujamfesi unamfuata, Baba, ninakuomba katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu wa mwili, lile deni langu ambalo ninalomdai mtu huyu katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu wa mwili, naomba Baba akanilipe. Sasa ukijibiwa jibu moja tu, umekata tamaa, unasema siendi tena. Sio mpango wa Mungu kukata tamaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe unayekata tamaa, Biblia inasema dumuni katika kufanya nini? Katika kuomba. Ili mtu akulipe, hautamdai mara moja, lazima mara kwa mara. Ukiwa umemkopesha milioni 1, jua kabisa hautarudishiwa milioni 1, lazima atakupa kwa awamu, na zile awamu lazima utumie mamlaka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nani alishawahi kukopesha mtu hapa? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yule mtu ulimwamini, yule mtu ulimkubali, yule mtu ulikuwa na amani naye, lakini kupitia ile fedha ni ya kwako mwenyewe, ulimpa kwa dhati, lakini kuirudisha mpaka umtikise kwanza. Naenda polisi, naenda mahakamani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Zote hayo ni madai katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu wa mwili. Basi kama unaweza kumtisha mtu kwamba naomba hela yangu mara ya kwanza kwa upendo kabisa, kwa mara ya pili, mara ya tatu, hautaenda kwa upendo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utawaambia marafiki waliokuzunguka, utawaambia Bwana, ninamdai fulani, tunafanyaje? Watakupa ushauri. Mwingine anakuambia nenda na panga, mwingine anakuambia nenda na nyundo, mwingine anakuambia nenda na koleo. Bwana Yesu asifiwe. Je, hautaenda hivyo?
Amen.
Kumbe tunapaswa kudumu kwa kile ambacho tukiaminicho, ambacho nakiamini ya kwamba ndio suluhisho la maisha yako. Vile ambavyo unavyoamini ugomvi ndio utakutoa kwenye hiyo kitu, vile unavyoamini amani itakutoa kwenye hilo jambo, unavyoamini watu wa karibu ndio watakutoa kwenye hilo jambo. Amini kwamba Yesu ndiyo msuluhisho wa matatizo yako yote kwenye maisha yako kwa jina la Yesu. Amina.
Amen.
Narudia. Unapoenda polisi, huyo mtu anakudai. Lakini mtu anapokudai, wewe unawaza namna gani ya kumlipa. Akija mara ya kwanza huna pressure. Akija mara ya pili, pressure yako ni kubwa sana. Hata ikikubidi unakwenda kufanya nini? Kukopa sehemu nyingine. Inaitwa kausha damu. Bwana Yesu asifiwe. Kweli si kweli?
Amen.
Hivyo ndivyo ambavyo huyu mwanamke alikuwa ni mjane, alikuwa hana msaada, lakini ameona kwamba nisikae hivi hivi, nikakae mahali nifanye kitu ili Mungu anibarikie pale. Lakini yule anaenda kufanya kazi kwake hana utu, haangalii nguvu za ule mtu, haangalii wakati wa ule mtu, anaangalia upande wake tu. Lakini Biblia inasema hivi, huyu mama alimwendea endea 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 tena na tena, ndipo Mungu akaugusa moyo wa yule nani? Ya yule bwana ambaye alikuwa anamkatalia kumpa deni lake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa kwenye jambo lako ambalo unalo kwenye maisha yako, hilo jambo ambalo linakusumbua kwenye moyo wako, hebu lifanye kuwa kama ni deni kwa Mungu. Mwambie Mungu kila wakati, Mungu, hiki kitu ambacho kinasababisha moyo wangu kila siku nalia, kila siku nakosa furaha, kila siku nakosa mtu wa kumwambia maisha yangu. Hebu Mungu niteulie mtu mmoja, nisaidie Baba, malaika wako hata mmoja anijie tu, hata kwa taarifa ya ndoto, hata kwa taarifa ya maono, hata kwa taarifa ya chochote kile, ili ile msaada ambao niliyokuomba niweze kuona umetatuka kwenye maisha yako kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa usibaki kwenye nafasi ya kusema mimi siwezi. Aliyeweza alishindwa, lakini baadaye akafundishwa akaweza. Usiwe mtu wa hasira ya haraka. Usiwe mtu wa maamuzi ya haraka. Huyu mama amekuwa ni mjane, tayari ana uchungu, alikuwa na uchungu wa mume wake. Kama angekuwa mume wake, moyoni mwake alikuwa anawaza, hivi mume wangu angekuwepo ningekuwa na hiki. Bwana Yesu asifiwe. Mume wangu angekuwa, nilikuwa labda ningekuwa na magari yangu, singefanya kazi za ndani. Mume wangu angekuwepo, singefanya kazi za kudeki. Mume wangu angekuwepo, singekuwa ninafanya kitu moja mbili tatu. Lakini tayari mume wake hayupo, lakini akajitoa kwa ajili ya kutafuta chakula kwa ajili yake na mavazi ya watoto wake. Lakini yule tajiri, yule ambaye aliyemwajiri, hataki kumfanyia haki. Kwa hiyo lazima na wewe ujitambue kabisa kwenye maisha yako, hatua zako za maisha yako, kwenye baraka yako, kwenye hatima ya maisha yako, yako maisha ambayo utakutana nayo yanakupasa kuwa strong kwenye kila jambo utakalolifanya. Hayakuhitaji maisha ya kujionea huruma, yanakuhitaji maisha ya kujiona kwamba ni strong kwenye kila jambo. Usije ukasema watu watanionea huruma. Unapoenda kwa mtu yoyote ni mgonjwa, utamuonea huruma, utasema jamani, jamani ameumia sana, anaugua sana, mwaka wa 3, mwaka wa 4, ila tendo alilolifanya mpaka pale alipofikia, Bwana Yesu asifiwe. Tendo alilolifanya mpaka Mungu akaamuru yule mtu akakaa pale kitandani, lile tendo ukiambiwa unasema huyu ni adui, sifai kukaa naye.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tambua kabisa kwamba maisha yako ni maisha yako ni maisha yako, na maisha ya mwenzako ni ya kwake.
Amen.
Nafasi ya kwako wewe na Mungu ipe kipaumbele, ili shetani au mazingira yasikushinde, wewe ndio uyashinde kwa jina la Yesu.
Amina.
Utapokuwa katika misingi hiyo, Huyu Mungu unayemwabudu, huyu Mungu unayemtumikia kila siku itapo leo kwenye madhabahu hii, ndipo utapomuona akifanya kazi sehemu ya maisha yako. Lakini ukiwa ni mtu wa kujihurumia, ukiona moyo unaenda mbio, unasema jamani, na mwanamke jamani, kwa nini mimi tu jamani, kwa nini mimi jamani, mimi bana sijawafanyia makosa. Sio wewe uliowafanyia makosa, bali ni kile kipawa na ile neema Mungu aliyoiachilia ndani ya maisha yako ndio inadhuru yale mazingira ambayo uko nayo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Huyu mama alikuwa na talanta ambayo iko ndani yake. Hii talanta ni ya kwamba, yani alikuwa ni king'ang'anizi, yani kwamba wewe nimesema hivi leo hautatoka humu ndani. Bwana Yesu asifiwe. Utatoka wapi?
Amen.
Humu ndani. Lazima leo ubaki huko nyumbani. Na kweli lazima utakaa tu, kwa sababu ni mtu ambaye amekuwa na misimamo. Maana bosi wako akwambia leo nakuhitaji ofisini saa 3 kamili, mapigo ya moyo yanaenda mbio. Maana matatizo ulionayo hayakusababishi moyo wako kwenda resi au kwenda spidi kwa ajili ya kung'ang'ania muujiza kwamba najua ninadai mahali fulani, ninadai haki zangu za baraka, nadai nyota yangu, najua kabisa mimi sio hivi, sio mtu wa kukaa hivi, mimi ni mtu wa kufanikisha vitu 1 2 3, lakini vitu 1 2 3 maana sina. Jua kabisa ya kwamba una mahali ambapo hujang'ang'ania. Lazima ung'ang'anie mama, lazima ung'ang'anie kaka, lazima ung'ang'anie baba. Hakuna jambo ambalo linakuja kwenye maisha ya binadamu bila kutumia nguvu. Kama Biblia inasema hivi, mwanaume atakula kwa nini? Kwa jasho. Mwanamke atafanya nini? Atazaa kwa nini? Kwa uchungu. Hivyo si ndivyo ilivyo? Kwa jua kabisa kila jambo ambalo unalihitaji kwenye nafasi ya maisha yako, lazima kuna mahali jasho litoke, lazima kuna mahali ambapo moyo wako ujaribiwe, nafsi yako lazima ijaribiwe, na lile jaribu ndio jasho lenyewe linalozungumziwa, ni ile vita ambayo utakutana nayo ndio jaribu lenyewe, ndio jasho lenyewe linalozungumziwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo badilisha mfumo wa kuishi katika roho, badilisha mfumo wa kuishi katika mwili, ili uweze kuona Mungu akifanya kwenye sehemu ya maisha yako kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Usiwe mtu usema baba wanijua vema. Yeye kweli alikujua kabla hujazaliwa. Biblia inasema alikujua, alikutambua. Sasa unachotaka kumwambia kwamba unanijua, unamwambia kwamba nakujua ili weje? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa nataka kumpa Mungu siasa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu sio Mungu wa siasa. Cha kufanya ni kwamba peleka kile unachokidai. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nenda kwenye hoja. Nenda unapoenda kwa mchungaji, nenda kwenye hoja. Mama, moyo wako nenda mchungaji, moyo wangu 1 2 3. Kwa nini? Kuna hili na hili. Kuna vitu vitatu nitakao mvitambue katika maisha ya kibinadamu. Kuna jambo linamhitaji Roho Mtakatifu. Kuna jambo linahitaji akili ya binadamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapo kitu cha kwanza, lazima akili yako, moyo wako, nafsi yako lazima ijue inahitaji nini kwenye huduma ambayo umeenda au kwenye kile ambacho unakihitaji kwenye sehemu ya maisha yako. Mungu akijua, akikuona unawaza hivyo hivyo ambavyo ndivyo atavyokutimizia. Lakini ukiwaza hivi, sijui nitaweza, Mungu anasema bado hajaamua. Bado hajafanya nini? Hajaamua. Hakuna kitu ambacho ni kirahisi kwa mwanadamu kama dhambi. Mwanadamu anaweza akaamua dhambi kuliko jema. Bwana Yesu asifiwe. Kweli si kweli?
Amen.
Yaani dhambi inakuwa ni inakupa mwendo haraka kuliko jambo ambalo utakaotengenezea baraka maisha na maisha. Kwa hiyo tambua kabisa ya kwamba ukiona kwenye dhambi mbona nakuwa mwepesi, ukiona mbona kwenye zinaa nakuwa mwepesi, mbona kwenye uganga nakuwa mwepesi, mbona nikiambia masuala ya wachawi nakuwa mwepesi, basi jua kabisa kwamba kuna jambo ambalo limekaa mbele yako linahitaji kubadilika mtazamo ili Mungu akusaidie Utoke katika kifungo ambacho adui alikuwa amekaa kwenye maisha yako kwa jina la Yesu. Sema Yesu nisaidie.
Yesu nisaidie.
Yesu nisaidie.
Yesu nisaidie.
Nitoke katika hali
Nitoke katika hali ya kuruhusu, katika kuabudu, katika kusifu na katika kutumikia.
ya mazoea, katika kuomba, katika kuabudu, katika kusifu na katika kukutumikia wewe. Ee Yesu nisaidie.
Ee Yesu nisaidie.
Ee Yesu nisaidie.
Ee Yesu nisaidie.
Kuanzia sasa, nikifika kwenye kanisa lako, nikifika kwenye madhabahu yako, nikuone wewe, nikuambie yaliyo moyoni na nidai yale ambayo anayoyataka mbele za macho yako.
Kuanzia sasa, nikifika kwenye kanisa lako, nikifika kwenye madhabahu, nikuone wewe, nikuambie wewe, na nijali yale anayoyataka mbele za macho yako.
Kusiwepo na jambo lolote litakalonizuia.
Kusiwe na jambo lolote litakalonizuia.
Katika mamlaka yako naitumia leo, kila mahali ambapo sijawahi kupagusa, sijawahi kudai, Baba wa mbinguni, ikiwa ni kwa ujinga, ikiwa ni kwa ujinga niliyoufanya mimi, nikanyang'anywa baraka zangu, haki zangu, ninaomba unirehemu, ninaomba unitakase kwa ajili ya utukufu wako na neema yako, na ili mataifa ya kushuhudie wewe ya kwamba ndiyo Mungu mwenye haki, haki itokayo kwako kuanzia sasa na hata milele.
Katika mamlaka yako naitumia leo, kila mahali ambapo sijawahi kupagusa, sijawahi kudai, Baba wa mbinguni, ikiwa ni niliyofanya mimi, nikanyang'anywa baraka zangu, haki zangu, ninaomba unirehemu, ninaomba unitakase kwa ajili ya utukufu wako na neema yako, naamini mataifa yakushuhudie wewe ya kwamba ndiwe Mungu mwenye haki, haki itokayo kwako kuanzia sasa na hata milele.
Amen.
Amen.
Pigie Bwana Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo unapodumu katika kuomba, unapodumu kung'ang'ania jambo, ndipo lile jambo linastawi, ndipo lile jambo linaonekana kwa namna ya tofauti. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ikiwa nyumba yako haujapiga rangi, haujapiga plasta, kadri unavyofanya hatua kwa hatua, hivyo ndio mazingira yanafanya nini? Yanabadilika. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo mazingira yanafanya nini?
Amen.
Yanabadilika. Ndio maana huyu mama yeye hakuona niende mara moja kwa huyu mtu. Najua nikienda mara moja ataona kwamba huyu mtu hana shida. Lakini nikienda mara kwa mara akiwa na wageni wake nikamsumbua, lazima tu atakereka. Bwana Yesu asifiwe. Na shetani naye anatajika hivyo hivyo.
Amen.
Wewe shetani uliyekaa kwenye maisha yangu, wewe pepo wa uongo uliyekaa kwenye maisha yangu, wewe mazingira magumu uliyekaa kwenye maisha yangu, mimi sikutaki, niachie mimi. Mimi ni mwana wa Mungu, nimeitwa kwa Mungu. Sijaitwa kukaa kwenye vikao vya uharibifu, sijaitwa kukaa kwenye uchawi, sijaitwa kukaa kwenye ushirikina, sijaitwa kukaa kwa waganga wa kienyeji. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kinachohitajika ni maamuzi ya ndani. Kubadilika ni mtu. Mungu haanzi kukubadilisha yeye. Mungu anaanza kwanza kuangalia kubadilika kwako ndani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu sio anayekuchukua kupeleka kwenye dhambi. Mungu sio anayekuchukua kupeleka kwenye chochote kile. Mungu anaangalia hatua yako, mawazo yako, fikra zako, utashi wako. Huo Mungu ndo anauangalia zaidi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe unashangaa tu. Ukitaka ukisikia wenzako wanaabudu, unaona nasikia aibu nikicheza hapa, wa nyuma yangu ataniona ninavyocheza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumbe wale ambao Mungu amewapa neema ya kuhudumu siku hiyo, ile siku ulipaswa kunyenyuka na hata kupiga makofi, lakini mikono yako ikalimitiwa na mazingira yako unaoishi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini unasema kwamba nimeenda kanisani. Kanisani ni mahali ambapo kila mmoja ana la kwake lililo moyoni. Kanisani ni mahali ambapo anapokuja mtu kanisani anakaa kwenye kiti hiki, mwingine anakaa, lakini moyoni mwake ana ya kwake. Anamwambia Mungu, leo nimekaa kwenye kiti hiki, ninavyokaa kwenye kiti hiki, ninaomba Baba, wimbo utakapoimbwa ukanifungua kwenye maisha yangu. Wimbo utakapopigwa kuabudu na kuabudu Mungu, nikakuabudu katika roho na kweli. Mungu, wimbo huu utakapoabudiwa, Mungu na mimi nafsi yangu, roho yangu ikakuabudu katika roho na kweli. Unashangaa mwenzako ana raha. Ukimwambia, oh, rafiki yangu una shida, wewe una furaha sana. Jirani yako alishamuona Mungu akifanya jambo. Bwana Yesu asifiwe. Kwani alimuona Mungu kwa namna ya tofauti.
Maamuzi yake ya kudai hoja yake kwa Mungu alishaianza kutoka nyumbani mwake. Akasema nikifika kanisani matatizo yangu yote yote yakae pembeni, shida zangu zote zikae pembeni, vita nazopigana zikae pembeni, maana tayari nimeshaingia nyuani mwake, lazima nimtumikie yeye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana barabarani huwezi kucheza, barabarani hauwezi ukaimba ukasema kama naimba kwa sauti kuu, lakini kanisani ni sehemu ya kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Amina.
Amen.
Nyumbani unaweza ukawepo, lakini nyumbani hauwezi ukamwabudu Mungu ukiwa free. Ukifika kanisani unatakiwa sauti yako, roho yako inapaswa, yani koo lako linapaswa kufanya nini? Kukauka kwa sababu ya kumwabudu nani? Mungu. Sasa unaingia kanisani afu unatoka, Bwana Yesu asifiwe. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Sauti nyembamba. Maana yake nini? Ni kwamba katika kuabudu kwako ulikuwa unaabudu katika hali ya kisomi. Samahani kidogo lakini. Amina.
Amen.
Wakati unaabudu unasema Mwalimu Johnson akiimba pale na mimi ndo nitaimba. Wewe, anayetenda sio Johnson, anayefanya sio mchungaji Raphael, anayetenda sio mchungaji Kevin, anayetenda sio mwinjilisti, anayetenda sio yoyote, bali ni Mungu peke yake.
Amen.
Kwa hiyo kwenye maisha yako usidumu kukariri. Ukiona watumishi wa Mungu wanasema madhabahuni kuabudu, hebu na wewe toa ushirikiano wako, alafu ona ibada itavyokuwa kubwa kwenye maisha yako kwa jina la Yesu.
Amen.
Na angalia vile vita ambavyo unapigana kama Mungu hajakushindia kuanzia pale. Kwa kuanzia leo natamani sana kwenye nafasi ya maisha yako unapomwabudu Mungu upate utulivu, usiangalie watu, muangalie Kristo Yesu aliyekuita kwa ajili ya pendo lake. Angalia wanaokutesa sio kitu, bali aliyekupa neema ya kuishi ndio kitu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usitishike na mazingira, usitishike kwa sababu ya chakula. Chakula kinaweza kukufisha au kukuimarisha, lakini neno la Mungu halijawahi kumfisha mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa unapomdai Kristo, Kristo unapomdai hasemi uongo. Bila sema inasemaje? Mungu hasemi nini? Uongo. Kwa nakuombea Mungu sana akusaidie kuwa mtu wa mara kwa mara kuiendea madhabahu, kumwendea Kristo, kumwambia Kristo, wewe si ndio Mungu wangu? Wewe si ndio baba yangu? Wewe si ndio mama yangu? Najua kabisa mama yangu anaweza kanisahau, baba yangu anaweza kanisahau, kaka zangu anaweza kanisahau, majirani anaweza kanisahau, jamii kanisahau, lakini sio Mungu anaweza kukusahau kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndio maana nakwambia kwamba ukishatambua namna hiyo, lazima utamuona Mungu kwenye vita yoyote utakayopigana.
Amen.
Ondoa kwamba mimi naonewa. Wewe baraka ulionayo kwamba ni ndogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Msomaji, hebu endelea kidogo tumalizie.
Naye kwa muda alikataa.
Naye kwa muda,
Naye kwa muda alikataa. Ala.
naye kwa muda alifanya yule alikuwa anadaiwa akakataa kwa muda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na wale ambao mlikuwa mnawadai watu, si walikuwa wakakataa kwa muda? Tena saa nyingine mpaka unatamani nikuletee hata polisi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ulivyomtishia hivyo ndivyo alivyoenda kwa jirani kufanya nini? Kukopa. Kaenda kukosha damu, kaenda kwenye vikoba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwingine akauza mpaka na chemli. Wangapi alitumia chemli hapa? Au koroboi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unashangaa unakutana na mtu amebeba sufuria, unafikiri kwamba anakwenda kupika, kumbe ndo anakwenda kuuza hivyo kwa sababu anadaiwa mahali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hivyo ukimwona mtu anafanya jambo kama hilo, jua kabisa liko jambo ambalo limsumbua ndani ya moyo wake, liko jambo ambalo limpelekea kuharibika kiakili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nakuombea Mungu siku ya leo, Mungu akakusaidie ukainuke mahali ulipo, ukapate kuwa ni mtu usiyekata tamaa katika kumwomba nani?
Amen.
Mungu kwenye maisha yako.
Na kuombea Mungu akusaidie kuwa ni mtu ambaye wa kudumu katika kunyenyekea mbele za magoti ya Mungu kwa ajili ya kumwomba baraka zake na wala sio kuomba kitu kingine. Amina.
Amen.
Kwa sababu baraka anazozitoa ni Mungu. Riziki aliyoitoa huyu mama mpaka akaanza kumdai huyo mtu ni Mungu alimpa ile neema ya mikono. Mungu akampa miguu, akampa macho, akampa masikio, akampa pumzi. Bwana Yesu asifiwe. Kama hivi vitu vyote alikuwa hana huyu mtu, angedai nini?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo angalia kwamba hatua za Mungu zilivyo. Huyu mtu ni mjane sawa, lakini Mungu akaangalia kwamba huyu mtu ana mikono miwili nilimuumba, nikamuumba na miguu yote miwili na vidole vyote 20 na nywele zake zilizokamilika na akili zake zilizokamilika. Sasa je, nimwacheje akae nyumbani tu bila kufanya kazi? Haiwezekani. Lakini kule alipokwenda kufanya kazi kukawa kuna shida, na ile shida ikampelekea yeye kutokata tamaa. Yaani kuna mtu ambaye akaambiwa sikupi hela leo, hawezi kufanya hata kazi. Bwana Yesu asifiwe. Ndio kwanza anasusa, haendi hata hawezi kutoka hata hapo nje. Anasema nani aende kwenye hiyo kazi? Kazi ya ajabu siwezi kufanya mimi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mazingira ambayo yanahitajika uyajue. Kuna wakati mwingine unapoona ugumu, mtoto wangu wa kiroho, wakati mwingine unapoona ugumu kwenye kazi, usione ule ugumu. Ona kwamba kuna jambo linalofanyika katika ulimwengu wa roho, kuna mapinduzi katika ulimwengu wa roho yanapaswa kufanyika kwenye maisha yako kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ona kuna nini? Kuna mapinduzi katika nini? Ulimwengu wa kiroho. Usione ule bosi wako ndio shida. Ona kwamba huyu ananifanyia hivi ili mimi yamkini kuna mahali sikuwa sawa, anataka kuniweka sawa. Bwana Yesu asifiwe. Usibaki kwenye nafasi kusema kwamba mimi ni mwema, nafanya kazi vizuri. Vile ufanyavyo wewe sio vile nionavyo mimi. Narudia mama, vile ni ufanyavyo wewe sio vile nionavyo mimi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nyumba yako ni nyumba yako, nyumba yangu ni nyumba yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninavyoona mimi umepiga deki, ninaweza nikaona umepiga, naona kwenye kona fulani, kwa sababu ni kwangu. Naona kabisa hii kona haijakaa sawa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naona kabisa hii baraza haijakaa sawa, na wajibu wa kukuambia kuna 1, 2, 3. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo na wewe mtu wa Mungu, jua kabisa kwenye sehemu ya maisha yako unapaswa kuwa mtu wa kung'ang'ania vile ambavyo unatamani Mungu afanye. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Endelea msomaji.
Alafu akasema moyoni mwake
Alafu akasema moyoni mwake,
kuwa simchi Mungu wala sijali watu.
huwa simchi Mungu. Yule ambaye alikuwa anamnyima yule mama fedha, amnyima haki yake. Bwana Yesu asifiwe. Anasemaje?
Kuwa simchi Mungu
Huwa simchi Mungu
wala sijali watu.
wala sijali watu, lakini
Lakini kwa kuwa mjane huyu
kwa kuwa mjane huyu
ananiudhi,
ananiudhi,
nitampatia haki yake.
nitampatia haki yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa kuwa mjane huyu anafanya nini?
Ananiudhi.
Anamuudhi. Hebu nikuulize swali, we mzazi ambaye uko hapa, mtoto anapokuja kwako kila mara, nahitaji hiki, nahitaji hiki, nahitaji hiki, ikiwa umeshampatia, kinachofuata ni nini? Utachukua fimbo kwa kuwa ushampatia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ikiona mtu anakurudia mara kwa mara, anakuambia jambo hilo hilo mara kwa mara, jua kabisa kuna deni. Bwana Yesu asifiwe. Kuna nini? Kuna deni, na lile deni ana shida nalo, ndio maana analing'ang'ania. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tena anasema huyu mdeni huyu anafanya nini? Ananiudhi. Maana yake ni kwamba kila siku anapiga kelele masikioni mwake, kila siku anagonga geti, kila siku anagonga ofisi. Wakati mwingine umetoka nyumbani kwako una stress zako na maisha yako, unamkuta yuko amekaa kwenye kiti cha karibu na ofisi anakusubiri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utatoa hutatoa?
Nitatoa.
Lazima ufanye nini? Utoe. Hivyo ndivyo kwenye maisha ya kiroho.
Hivyo ndivyo maisha ya kimwili unapaswa kuishi katika kumuomba Mungu siku zote za maisha yako. Ndugu zetu wanatushinda kwa vitu fulani fulani. Wale wakiambiwa kusali aya fulani saa 7, saa 8, saa 9, ni kweli wanaabudu, wanaomba kweli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sisi Wakristo kwa sababu tunasema jina la Yesu linatuokoa, jina la Yesu linatuponya, lakini iko hivi, jina la Yesu halitakuponya kama hauna utaratibu wa kiroho. Jina la Yesu halitakuponya kwa sababu unaijua Biblia. Kinachohitajika ni imani na kuishi ile imani ya lile neno. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kinacholeta shida katika ulimwengu wa roho, hata ya mashetani, hata ya majini, hayaji tu, yanakuja kwa sababu yameshindikizwa, yamenuizwa, yamepewa agano. Wamekaa chini usiku kucha, watu wamekaa porini usiku kucha, wanakaa wanasemea, wewe jini Maimuna, nenda kwa fulani, kakae, kageuke kuwa ugonjwa fulani. Yule jini lazima akae kwa sababu wale watu hawalidumu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na unataka kubadilika maisha yako leo kwa jina la Yesu. Natamani leo unapoenda nyumbani mwako au kanisani kwako, unapoenda kufika sehemu yoyote, mwambie Mungu, ninakuomba siku ya leo, kila tatizo ambalo kwa limekaa kwenye maisha yangu kama sehemu ya udhaifu, Mungu naomba leo ikawa yani saa hii na muda huu kuanzia sasa, hili tatizo kuanzia leo lisiwe deni haki yangu kuanzia sasa katika jina la Yesu. Ndipo utamuona Mungu. Lakini ukisema kwamba utake dunia ikuonee huruma. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Dunia ni nani? Nataka nisaidia swali hilo. Dunia ni nani? Bwana Yesu asifiwe. Dunia ni nani? Dunia ni hewa? Halo? Dunia je ni hewa au dunia ni watu?
Watu.
Kwa nini nimewasaidia kujibu? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama dunia ni watu, hawa watu tunapaswa kuishi nao kwa akili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo kama unaweza ukashinda hofu ya kutokumwomba Mungu, ukashinda nyakati ngumu, unaona sasa hapa kuna ugumu lakini bado namng'ang'ania Mungu, ndipo Mungu anakubarikia hapo. Sio mchungaji, sio askofu, sio msalaba. Msalaba unaweza kuwepo ndani kwako na bado wachawi wakapita. Kinachohitajika ni imani na uhakika ya yale mambo ambayo unahitaji Mungu ayafanye. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Huyu bwana akasema ananiudhi. Lini adui yako amesema kwamba unamuudhi wewe? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu adui huyu adui ambaye anamwambia huyu mama kwamba ameshaniudhi, ananiudhi kila mara. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na huyu adui yako anapaswa kuokoka kupitia wewe kwa matatizo ambayo alikuletea kwenye maisha yako. Ndipo Kristo anapotukuziwa hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Narudia tena. Huyo adui yako, mdeni wako, anapaswa kuokoka kupitia kile ambacho alichokupea wewe au alichokujaribu nacho yeye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu anakuona kila siku unakuja kanisani, ndio maana anakuambia huyo Mungu wako mbona akusaidie kulipa hili deni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana anakuambia huyu Yesu wako mbona kila siku unaenda kanisani kabisa unang'ang'ania, mbona hakurejeshei hiyo afya? Lakini kuna saa ukiyasikiliza yale maneno unaweza kuona kabisa kwamba mimi kuna kitu ambacho hakipo sawa kwangu, ndio maana huyu mtu ananiambia hivi. Bwana Yesu asifiwe. Lazima sasa ujue kwamba hapa napaswa kudai. Bwana Yesu asifiwe.
Napaswa kudai kwamba Yesu amemdhihaki Mungu. Napaswa kudai kwamba Mungu wanasema kwamba hii afya mbona nakuja kwako lakini haijatengamaa. Ninaomba Baba, hebu nirejeshee tu mara hii tu, nipate afya nyingine, nipate fedha nyingine, nipate mali nyingine, nipate biashara nyingine, ili Baba wakuone wewe kwamba ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Adui hatabadilika bila kubadilika kwanza wewe. Kila siku kama ni kukorogea uji wa chumvi atakukorogea tu. Bwana Yesu asifiwe. Shida nini? Kwa sababu hujajua ni nini nifanye. Leo ujua nini ambacho utapaswa kufanya katika jina la Yesu. Unapaswa kudumu katika kufanya nini? Kuomba Mungu na kutokata nini? Tamaa. Sema Yesu nisaidie.
Yesu nisaidie.
Yesu nisaidie.
Yesu nisaidie.
Kuanzia leo.
Kuanzia leo.
Nisikate tamaa.
Nisikate tamaa.
Kwa sababu ya kukuomba wewe.
Kwa sababu ya kukuomba.
Wala sio mazingira.
Wala sio mazingira.
Wala sio wakati.
Wala sio.
Ninaomba neema yako.
Ninaomba neema yako.
Inishike mkono.
Inishike mkono.
Siku ya leo.
Siku ya leo.
Afya yangu.
Afya yangu.
Ninaomba leo.
Ninaomba leo.
Uishike mkono.
Uishike mkono.
Watoto wangu.
Watoto wangu.
Washike mkono.
Washike mkono.
Nyumba yangu.
Nyumba yangu.
Ishike mkono.
Ishike mkono.
Familia yangu.
Familia yangu.
Ishike mkono.
Ishike mkono.
E Mungu, ninaomba neema yako ya kunishika mkono mahali ambapo nimeshindwa kutembea, nimeshindwa kwenda, nimeshindwa kufika.
E Mungu, ninaomba neema yako ya kunishika mkono mahali ambapo nimeshindwa kutembea, nimeshindwa kwenda, nimeshindwa kufika.
Ninaomba neema yako.
Ninaomba neema yako.
Ninaomba neema yako kwenye ndoa yangu, kwenye familia yangu.
Ninaomba neema yako kwenye ndoa yangu, Kwenye familia yangu.
Ninaomba nishike mkono.
Ninaomba unishike mkono.
Peke yangu siwezi.
Peke yangu siwezi.
Siku ya leo.
Siku ya leo.
E Baba wa mbinguni, wamesema mambo mengi, wametukana hata jina lako, kwa sababu ya afya, kwa sababu ya kazi, kwa sababu ya biashara, kwa sababu ya amani.
E Baba wa mbinguni, wamesema mambo mengi, wametukana hata jina lako, kwa sababu ya afya, kwa sababu ya kazi, kwa sababu ya biashara, kwa sababu ya amani.
E Mungu wangu na Baba yangu, ninakusihi leo, nishike mkono, nishike mkono mara hii tena Bwana, ninakuomba siku ya leo, E Mungu wangu, kwenye hii biashara wametamka maneno ya kushindwa, lakini Baba, leo nimerejea kwako, leo nimerejea kwako, ninaomba neema yako, ninaomba neema yako, inishike mkono, inishike mkono, inishike mkono, E Baba wa mbinguni, kuanzia sasa, E Mungu, ninaomba nivuke hapa, naomba nivuke hapa, kwenye hili daraja, kwenye hii milima, kwenye hii mabonde, kwenye haya mabonde, ninaomba nipavuke, naomba niende ng'ambo, katika nchi ya ahadi uliyekusudia katika roho, katika mwili.
E Mungu na Baba nakusihi, nishike mkono, nishike mkono mara hii tena Bwana, ninakuomba siku ya leo, E Mungu wangu, kwenye hii biashara wametamka maneno ya kushindwa, lakini Baba, leo ninarejea ninaomba neema ninaomba neema inishike mkono, inishike mkono, inishike mkono. E Baba wa mbinguni, kuanzia sasa, E Mungu, ninaomba nivuke ninaomba nivuke hapa, kwenye hili daraja, kwenye hii milima, kwenye haya mabonde, kwenye haya mabonde, ninaomba nipavuke, naomba niende katika nchi ya uliyekusudia katika roho, katika mwili.
E Mungu, ninakuomba leo, neema yako iliyo na baraka na rehema ndani yake ikawe ndani yangu, ikanivushe leo, ikanivushe leo, adui zangu wakukupokee wewe, wakukupokee wewe, kwa sababu umenitendea mimi, umenifanyia mimi.
E Mungu, ninakuomba leo, neema yako iliyo na baraka na rehema ndani yake, ikawe ndani yangu, ikanivushe leo, ikanivushe leo, akili zangu wakupokee wewe, wakupokee wewe, kwa sababu umenitendea mimi, umenifanyia mimi.
Asante Yesu, asante Yesu kwa wema wako, kwa fadhili zako, kuanzia leo na hata milele.
Asante Yesu, asante Yesu, kwa wema wako, kwa fadhili zako, kuanzia leo na hata milele.
Ninaushinda ulimwengu wa kiroho na wa kimwili.
Ninaushinda ulimwengu wa kiroho na wa kimwili.
Sehemu yoyote baraka zangu zilipokuwa zimekaa, zilikuwa zimetekwa, zilikuwa zimekaa katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa mwili, ninaziamuru kuanzia sasa, kwa nguvu za Roho Mtakatifu, baraka zangu zikarejee, nguvu zangu, afya yangu, kazi ya mikono yangu, amani yangu ikarejee tena kwa damu ya Yesu.
Sehemu yoyote baraka zangu zilipokuwa zimekaa, zilipokuwa zimetekwa, zilipokuwa zimekaa katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa mwili, ninaziamuru kuanzia sasa, kwa nguvu za Roho Mtakatifu, baraka zangu zikarejee, nguvu zangu, afya yangu, kazi ya mikono yangu, amani yangu ikarejee tena kwa damu ya Yesu.
Mahali ambapo nimetengenezewa uovu, nimetengenezewa chuki, nimetengenezewa fitina kwa njia ya uchawi, kwa njia ya uganga, kuanzia sasa hauna mamlaka, maana yuko Yesu aliye ufunguo, aliye ufunguo wa uzima maisha yangu.
Mahali ambapo nimetengenezewa uovu, nimetengenezewa chuki, nimetengenezewa fitina kwa njia ya uchawi, kwa njia ya uganga, kuanzia sasa hauna mamlaka, maana wa uzima maisha yangu.
Kuanzia sasa, kila kesi ambayo imetengenezwa katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa mwili, na sadaka zake zote hazitakuwa na mamlaka tena ya kukaa kwenye maisha yangu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Kuanzia sasa, kila kesi ambayo imetengenezwa katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu Na sadaka zao zote hazitapata mamlaka tena ya kukaa kwenye maisha yangu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, ninakualika ndani yangu, ninakualika ndani yangu kuanzia sasa, kuanzia sasa, kila jambo ambalo limefanyika kinyume na taarifa yangu, kinyume na taarifa yangu, kinyume na taarifa yangu na mamlaka yangu, ikiwa kuna jambo limefanyika ndani ya mwili wangu kinyume na mapenzi ya Mungu ndani ya mwili wangu, siku ya leo, jambo hilo nalifuta kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu.
Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu, Ninakualika ndani yangu. Ninakualika ndani yangu. Kuanzia sasa. Kuanzia sasa. Kila jambo ambalo lilifanyika kinyume na taarifa yangu, kinyume na taarifa yangu, kinyume na taarifa na mamlaka yangu, ikiwa kuna jambo limefanyika ndani ya mwili wangu kinyume na mapenzi ya Mungu ndani ya mwili wangu, siku ya leo, jambo hilo nalifuta kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu.
Mungu akubariki. Mpigie Bwana Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mtu wa Mungu, jifunze kuwa mtu wa kumng'ang'ania Kristo kuliko matatizo. Jifunze kulihitimisha jambo ambalo unahitaji lifanikiwe. Amina.
Amen.
Usije ukasema kwamba huyu ni shetani. Kuna mahali pengine sio shetani, pana kuhitaji juhudi yako. Kuna mahali pengine panahitaji mamlaka yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mahali pengine panahitaji msaada. Bwana Yesu asifiwe. Panahitaji nini? Msaada. Na huu msaada ni upi? Ni huu msaada ambao tumeambiwa kwamba tunapaswa kuomba Mungu siku zote, na wala sio kukata nini? Tamaa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapo mahali ulipo siku ya leo, wewe unaweza kuona mama anadai haki yake. Hiyo haki ni ipi? Bwana Yesu asifiwe. Wewe unadai haki gani? Mzee mwenzako unadai haki gani wewe? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inawezekana wewe unadaiwa. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana wewe unafanya nini? Unadaiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaweza kushangaa unambomoa shetani kwa jina la Yesu. Shetani toka, ng'oka, sabaratika. Shetani akamwambia wewe, sasa mimi naondokaje wakati una deni letu? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumbe deni lao tu ni dhambi ulioibeba. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe deni lao tu ni ile zinaa unayotembea nayo. Kumbe deni lao ni ile tabia ambayo unaifanya ya mabaya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa lazima unapoenda mbele za Mungu, unapoenda kumwabudu Mungu, unapomwambia Mungu jambo lolote, hakikisha ndani yako, nafsini mwako kuna raha ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hivyo ndo utapomuona nani? Mungu akitenda kwenye miujiza ya maisha yako kwa jina la Yesu.
Amen.
Naomba usimame. Bwana Yesu asifiwe. Natazamia nilikuwa naongea na watu. Amena. Ninaomba tudumu katika kumwomba nani? Mungu. Ni wangapi ambao wanafunga kuanzia kwenye wiki wanafunga hata mara mbili? Nyosha mkono. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki sana. Wangapi wanafunga hata mara moja kwa wiki? Wangapi wanafunga mara moja hata kwa wiki? Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kuna mambo mengine hayawezi kutoka bila kufunga na kufanya nini? Na kuomba. Yamkini wewe ulipaswa tu kufunga hata siku hii moja ili Mungu hayo magonjwa yote yaondoke. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu kwa hapa, si kwa sababu una pressure, sio pressure ya shetani. Maharage unaokula kuanzia Januari mpaka nini? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Narudia.
Mwingine sio pressure, ni maharage ulikula kuanzia mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa 10 na ngapi? 12. Mwili unapotembea, mwili unakataa, unasema nimelogwa. Hebu jaribu kufunga hata siku 3 uone. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapo sasa utarudi mbele za Mungu, ambia Mungu, nimefunga kweli, nimesogelea uso wako. Umesema mambo mengine hayawezi kutoka bila kufanya nini? Bila kufunga na kuomba. Baba, nimefunga kweli, nimekuja. Baba, ninaomba amani kwenye mwili wangu, ninaomba amani kwenye mifupa yangu, ninaomba amani kwenye akili yangu. Bwana Yesu asifiwe. Alafu uone. Bwana Yesu asifiwe. Unakula makande kuanzia Januari mpaka, alafu unasema mchungaji ana upako. Jamani, jamani. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe upako unataka uanzie wapi? Unataka uanzie kwako. Mchungaji anafanya 50%, kuna 50 za kwako, alafu kuna 100 za Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo lazima unapodai jambo lako, lazima uhakikishe kuna shahidi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna siku umeenda kudai deni, kuna mtu ambaye umemkopesha mtu bila shahidi. Lazima kuwa kuna mtu. Bwana Yesu asifiwe. Kama Yesu ni shahidi yako, lazima shahidi yake ni wewe kuwa na unampenda, ni wewe kuwa unamshirikisha mambo yako, ni wewe ukiwa una kila jambo unalolifanya, unafunga, unampendeza, atakuwa shahidi wa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo usiseme kwamba mimi ninakwenda kanisani mchungaji ataniombea nitapata baraka. Baraka zinaanza kutengenezwa na wewe. Sadaka yako sio kitu, bali baraka unapotaka itendeke kwako lazima ianzie kwa amani ya moyo ulionao. Bwana Yesu asifiwe. Unasikia ndani yako kabisa kuwiwa, nataka nikafanya kitu kanisani. Unafika kanisani kabisa unasema, naona kabisa hata wale hata mwelekeo hawana. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe kinachokusababisha kufanya vile sio shetani, ni utashi wako ule wa ndani wa kufanya maamuzi. Unaanza kujishawishi hivi, nikitoa 500,000 hii hivi kanisa sitafaidika. Wewe anayetukuzwa ni Mungu, sio mchungaji wa kanisa lile, wala sio mazingira lile eneo. Bwana Yesu asifiwe. Unapomjengea Mungu, unaposikia maamuzi yaliyo tofauti kwenye nafsi yako, unajua kabisa shetani au nafsi yako ina tamaa ya kile kitu ulichokibeba. Bwana Yesu asifiwe. Lazima uamuru ile tamaa ikuache, yale mazingira yanayokuzuia ya kuache, alafu ufanye kile ambacho umepaswa kufanya bila kukata tamaa kwa jina la Yesu. Ndipo utamwona nani? Mungu. Huwezi sema kwamba una ndani yako nyumbani kwako umetoka umehesabu kabisa 1 2 3 na 600,000, na naona pale madhabahuni kuna kazi ya kupamba. Unafika kanisa unakuta mchungaji anahubiri, anahubiri nini? Anahubiri neno ambalo Mungu amelishusha ndani yake. Na lile neno linakugusa wewe. Unaweza kusema, unaona? Ile siku nilimhadisia maisha yangu, sasa anahubiri pale mbele. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe hayahubiri maisha yako, bali ni Yesu anayakutengeneza wewe bila kujijua. Na ile sadaka ulikuwa umeiandaa kutoka kule, ile ndio inanena mbele ya madhabahu pale. Inasema mwanangu, lazima ukapone kwa namna hii au namna nyingine pia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tambua kabisa maamuzi unapotoka nayo huko ulipotoka ya kuja kanisani, sio uliyekuja, bali Roho wa Mungu amekushika mkono, twende kwenye sehemu yenye amani na utulivu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa habari ya kukata tamaa, habari ya kuwa na unaamua kitu alafu ukifanyi tena, sio dhambi ya Mungu wala sio amri ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unapoamua jambo, nataka niende kanisani, hata ikitokea jambo gani, nenda hata kwa dakika 5, ingia, alafu ndo utoke. Bwana Yesu asifiwe. Ukiairisha, kuna muujiza ulipaswa kushuka kwa wakati huo, ule muujiza unafanya nini? Unatoweka kwa sababu haujakuwepo katika lile eneo. Na usiku Mungu alikupa amani, ukasema leo lazima niende kanisani. Na ulimwomba Mungu miaka mingi. Inawezekana ulimwomba Mungu miaka 30, miaka 40. Siku hiyo tu unaamka unasikia ndani yako, nasikia kwenda kanisani. Ni mwabudu tu Mungu hata kwa dakika chache. Unafika kanisani unakutana na mtu ambaye usiyempenda, usiyemkubali, hata mafundisho yake au njia zake, unasema amenitoa kwenye uwepo. Wewe ndio umejitoa kwenye uwepo, sio yeye. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa jitambue kabisa ya kwamba ufalme wa Mungu unamhitaji mtu mwenyewe, hahitaji watu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hajatuumba kama tulivyo. Mungu alituumba kwa kila mmoja mmoja kutokana na ujuzi wake. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana hatufanani. Bwana Yesu asifiwe. Tuna miili, tuna akili, tuna ufahamu, lakini fahamu zetu hazifanani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kwenye maisha yako unapoona jambo linakuja lenye baraka, usisite, nenda mtoto wa Mungu, utamwona Mungu akilifanya kwa jina la Yesu. Ikiwa kuna watu waliokukatisha tamaa, achana wale waliokukatisha tamaa, nenda katika njia ipasayo. Bwana Yesu asifiwe. Ukijikwaa so kesho utajikwaa tena. Ukijikwaa mwanangu utapona, utaendelea tena. Amina. Mimi nakusihi sana. Nakuomba mambo mawili tu. Jitahidi kuanzia wiki inapoanza, jitahidi kufunga hata mara moja, hata mara mbili. Alafu dai haki zako kwa Mungu. Dai hoja zako kwa Mungu. Mwambie Mungu kile ambacho nakihitaji. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa ni mume, ikiwa ni mke, ikiwa ni watoto, ikiwa ni biashara, ikiwa ni huduma, ikiwa ni kipawa. Bwana Yesu asifiwe. Ng'ang'ana, ng'ang'ana. Utamuona Mungu akifanya kwa jina la Yesu. Hata hizi pressure tunazoziona, hizo sukari tunazoziona, nyingine wewe mtu unapiga soda kuanzia asubuhi unapiga soda 7. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo sukari shetani ni mtu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuna mambo mengine ambayo kwa sisi wenyewe binadamu, kabla ya Mungu kutenda, sisi tuanze kwanza kutenda. Kabla Mungu hajatuadhari, sisi tujihadhari. Bwana Yesu asifiwe sana. Usimsingizie shetani. Bila sema tumpinge shetani atafanya nini? Atatukimbia. Kwani hiyo sukari imeletwa na imetengenezwa shetani alikukorogea kwenye kikombe akakunywesha? Bwana Yesu asifiwe. Jua ile sukari umeifuata mwenyewe dukani. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unakula ice cream kuanzia asubuhi mpaka jioni, alafu koli na bana, alafu unang'ang'ania mchungaji, koli inauma, nashindwa hata kuongea. Hiyo sio hoja ya mchungaji. Hiyo hoja ni ya kwako na tamaa yako. Lazima uibadilishe hiyo tamaa ili Yesu akusaidie na afya yako iwe sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema maneno haya, sema Yesu nisaidie.
Yesu nisaidie.
Kuanzia leo nibadilike kwenye njia zangu zote, kwenye njia zangu zote, kwenye afya yangu, kwenye kazi yangu, kwenye biashara yangu, kwenye huduma yangu, kwenye kila jambo ninalolifanya kwenye maisha yangu, lisiwe jambo la kulalamika ndani ya moyo wangu, lisiwe jambo la kuhuzunika kila mara kwenye maisha yangu.
Kuanzia leo nibadilike kwenye njia zangu zote, kwenye njia zangu zote, kwenye afya yangu, kwenye kazi yangu, kwenye biashara yangu, kwenye huduma yangu, kwenye kila jambo ninalolifanya kwenye maisha yangu, lisiwe jambo la kulalamika ndani ya moyo wangu, lisiwe jambo la kuhuzunika kila mara kwenye maisha yangu.
E Mungu, ninaomba neema yako ikae ndani yangu, iniwezeshe, iniwezeshe, iniwezeshe kuvuka mpaka ng'ambo kuanzia leo na hata milele.
E Mungu, ninaomba neema yako ikae ndani yangu, iniwezeshe, iniwezeshe, iniwezeshe kuvuka mpaka ng'ambo kuanzia leo na hata milele.
E Mungu, ninakuomba leo, Baba yangu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe na ufalme wako uje ndani yangu, nitengue kila fikra za shetani za kwangu mwenyewe zilizokuwa zimekaa kwa ajili ya kujiona mimi ni dhaifu.
E Mungu, ninakuomba leo, Baba yangu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe na ufalme wako uje ndani yangu, nitimbue kila fikra za shetani za kwangu mwenyewe zilizokuwa zimekaa mimi ni dhaifu.
Kuanzia sasa mimi sio dhaifu tena, kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu.
Kuanzia sasa mimi sio dhaifu tena, kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu.
Asante Yesu kwa ajili ya neema yako na fadhili zako na wingi wa rehema zako.
Asante Yesu kwa ajili ya neema yako na fadhili zako na wingi wa rehema zako.
Yesu Kristo, ninaomba leo, ninaomba leo maisha yangu uyabadilishe kuanzia sasa.
Yesu Kristo, ninaomba leo, ninaomba leo maisha yangu uyabadilishe kuanzia sasa.
Yesu Kristo, ninaomba leo uyabadilishe maisha yangu.
Yesu Kristo, ninaomba leo uyabadilishe maisha yangu.
Baba wa mbinguni, afya yangu, familia yangu, ndoa yangu, kazi yangu, biashara yangu, watoto wangu, amani yangu, ninaomba leo ipate kuwa sawa kwa damu yako ya thamani.
Baba wa mbinguni, afya yangu, familia yangu, ndoa yangu, kazi yangu, biashara yangu, watoto wangu, amani yangu, ninaomba leo ipate kuwa sawa kwa damu yako ya thamani.
Asante Yesu, maana kuanzia sasa maisha yangu yamekuwa baraka, yamekuwa baraka, yamekuwa baraka, yamekuwa baraka kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Asante Yesu, maana kuanzia sasa maisha yangu yamekuwa baraka, yamekuwa baraka, yamekuwa baraka, yamekuwa baraka kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Sitakata tamaa, sitavunjika moyo, Kwa sababu ya mazingira, kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu.
Sitakangamaa, sitavunjika Kwa sababu ya kwa damu ya Na kwa jina la Yesu.
Asante Yesu.
Asante Yesu.
Asante Yesu.
Asante Yesu.
Kuanzia sasa mimi ni mzima.
Kuanzia sasa Mimi ni mzima.
Asante Yesu.
Asante Yesu.
Amen.
Amen.
Pigie Bwana Yesu makofi.